Mnaweza kunipa Wiper? Wiper! Asanteni, asanteni, asanteni. Tumekuja leo kwa sababu kulikuwa mazishi ya askofu hapa na tukatoka hapa, lakini tukaona lazima tuwasalimie. Ndikwazia mno mutu yonesa mwealumu waikuziokane tena kana mwaziata nikwazia no kikuta andu mangelani mbaitu mwe tayari emuno etwe ni ukola alama kwa situ no etwe ni ukola kwoko yolo. Kwa hivyo mimi leo hapa tuna wageni. Si mnamjua Seneta Kavindu? Huyu Seneta Kavindu kwa Senate pamoja na Seneta Maanzo ameonekana mahali. Wao walisimama na Riggy G, tuwapigie makofi. Akawala pale kuna wakili anaitwa Njiru Ndegwa. Alimuuliza Mutuse Mwengi, "Are you with us?" Ndio yule. Haya, pale kuna deputy governor wenu pale. Deputy governor Wavinya huyo. Wewe governor, wewe, I'm introducing you. I'm introducing the deputy governor. Governor mwenyewe Mama Gangari yuko hapa. Asanteni. La leo tuko na wageni maalum. Who is that one out there? Huyu na simuelewi vizuri. Na hapa kuna Mheshimiwa Kala, wakili Kala kwa hapa. Hapa kuna Mubango ni wa Bwana Munyaka. Si mnamjua Munyaka? Asanteni. Basi mimi nitawaalika pengine gavana wasalimie, alafu ndugu zetu hawa wangapi wanafurahi kumuona Riggy G? Asante. Anaitwa the truthful man. Alafu kuna ndugu yetu pale Eugene Wamalwa, yule ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo kabla wasalimie, baitu nendano sio mwanyo nemwei ila ingetwazya nyamone kyamanete mana yunende kyamanie eto meadha ngo ala kwa zetu meadha ngo koko yolo. Na kuna sababu. Sababu ni kwamba uongo Kenya umeongezeka kiwango ambacho wananchi hawezi kuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, ni kweli si kweli? Wangapi wanasema maisha ni magumu hata kushinda mwaka jana? Tunajua wana mpango wa kuongeza, wanataka kuongeza tena ushuru. Si unasema, unajua Ruto alikuwa anaitwa bwana ushuru, si ni Zakayo? Na majina yote amekubali, hayo majina yote amekubali. Na wana vijana wetu mwaka jana wakasema, Zakayo shuka, usiposhuka tutakata mti. Wangapi anasema akiongeza ushuru tutaukata tena? So there can be no taxation without representation. Hii mambo ya ukora ukora kila wakati haiwezekani. Kwa hivyo wakati huu, safari hii, sema safari hii, safari hii ni ukombozi. Wangapi tayari kujikomboa jameni, kukomboa Kenya hii? Kwana tutarudi leo tu ni kionjo, kumbe nyinyi mnaweza kutoka nyota namna hii hapa Chumvi. Mumetoka wote kwa sababu tunajua kuna shida, kuna shida nyingi zaidi, na sisi tutahakikisha kwamba haki inafanyika Kenya hii. Wangapi wanataka tuungane sisi zote zote hapa? Wangapi wanasema tuungane na Riggy G na Eugene na wale wengine? Mundume tu mwenukia katwe mwenukia alaka kasongo naye nukie kwako yolo. Kwa hivyo Tunasema asante Gavana Wavinya kwa kushikilia vizuri. Ngoja kabla pengine atakamilisha, ama unataka tukaribishe? Unataka tukaribishe ama umalizie? Asante. Kwa hivyo wangapi wako na Gavana Wavinya wanamshikilia kabisa? Haya, ngoja basi ndugu yangu Riggy G awasalimie, alafu Eugene awasalimie. Thank you.
Haya, watu ya Masaku hamjambo? Baito muyaseo, muyaseo ege, muyaini museo, mavinda onde, andu aitu muriega, muri okuo? Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Machakos yenyewe kwa gavana Wavinya Ndeti, mama wa nguvu. Mnamshikilia huyu mama. Mama aendelee asiendelee? Mama anaweza hawezi? Sasa nyinyi watu ya Machakos, mimi nimekuja hapa kuchukua ripoti kwenu. Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Hapa kwenu mmemfukuza Kasongo. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema na sauti ya juu, one term. Harambee! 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 Nikisema Kasongo, mnasema one term. Kasongo! Kasongo! Huyu mtu alikuja pale kwetu na Biblia akatudanganya. Si mnajua alitudanganya? Nyinyi mlikuwa mnamuelewa. Sisi kama tungesikiza nyinyi hatungepotea. Lakini sasa tumemjua. Tunamuonea 18. Tunataka tushikane na nyinyi. Na huyu Kalonzo mimi nafanya kazi na yeye kama chanda na pete. Munataka tushikane na huyu kiongozi? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi. Tumeona magazeti wanajaribu kuweka propaganda ati sisi tunaweza kosana. Sisi hapana wajinga. Sisi hatutaki kusema kitu saa hii. Kazi yetu ni kuunganisha kura zetu. Mwaka ujao huko mwisho tutaketi chini tusikizane, tukubaliane ni nani atapeperusha bendera ya kufukuza Kasongo. Mngetaka namna hiyo? Wangapi wanasema tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja? Kwa hivyo nyinyi Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mko? Gen Z mko? Gen Z nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Na tunataka muandikishe vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu mtaamka saa 9. Kasongo aende wapi? Aende wapi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Haya, tukisema Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, tumekubaliana watu ya Machakos. Alafu mtamshikilia huyu mama wetu, mama wa nguvu, mtamshikilia na seneta wetu. Alafu huyu kiongozi Kalonzo Musyoka mumuombee na mumshikilie nyumbani, mumpatie nafasi azunguke Kenya. Hapa nyumbani mumshikilie, mtamshikilia, mtamshikilia. Kwa hivyo hata msipoona yeye nyumbani, mjue ako kazini ya kuzunguka Kenya. Kwa hivyo nataka mpatie ruhusa hapa nyumbani, mumshikilie atembee na sisi Kenya. Wangapi wanapatia Kalonzo Musyoka ruhusa atembee Kenya? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Halo? Halo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Andu ma Masaku Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe.
Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Kwanza watu wa Machakos, tunashukuru gavana wa nguvu mama wetu Wavinya Ndeti kutualika hapa. Mumeshikilia gavana sawa sawa. Leo tumekuja mazishi ya Pastor Nzola hapa hapa, lakini tulikuwa hapa mwaka jana kumzika Gen Z wa kwanza aliyeuawa. Tulimzika Machakos County, aliitwa Rex Masai. Huyo alikuwa mjukuu wa yule Mwindi Mbingu, si ndio? Na si mnajua huyu Wavinya anatoka kwa hiyo familia. Leo tuko hapa kuambia watu wa Machakos mukae gangari, sababu kuna jamaa ameua watoto wetu majenzi, sababu walipinga wakasema hawataki aongeze ushuru. Huyo mtu anaitwa Zakayo. Zakayo mwaka jana alileta Finance Bill 2024, akasema ataongeza ushuru, mupende msipende. Mwaka huu hii mwezi wa 6 Zakayo anataka kuongeza ushuru tena. Sisi tunasema Zakayo amekatalia juu ya mti, tunataka ashuke. Watu wa Machakos, ashuke asishuke? Na tumemwambia akikatalia juu ya mti ati anaongeza ushuru, huo mti tufanye nini? Huo mti tufanye nini? Wangapi wanasema tukate mti Zakayo anguke? Mwisho Machakos, nataka niwaombe, mumeona huyu Stephen Kalonzo Musyoka, mumeona Riggy G hapa, mumeona Wamalwa hapa. Tuko tunaunda timu ya kupeleka Zakayo nyumbani 2027. Muko tayari? Mtatuunga mkono? Na sisi hatuwezi wacha Eastern nyuma. Ule ukombozi wa kwanza, Jomo Kenyatta alikuja hapa akawa na mafiga anaitwa Nge. Uhuru wa pili tukakuja hapa kutafuta Mzee Nthenge tukiwa na Muliro, tukiwa na Jaramogi, second liberation. Leo tumekuja hapa for the third liberation kuomba watu wa Eastern, Machakos, Ukambani, murelease Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Uko tayari twende tuunde serikali? Wangapi wanasema Kalonzo atembee na Gachagua na watu wa serikali?
Baitu mwaseo pamoja na mkishikana, hii maneno mnaambiwa ati mtawachana, mnawachania, mwachanie nini? Nyinyi ni wanaume bwana, kaeni kama wanaume, si ni sawa? Mekaleta chao mekaleta ume nenyu baba sakwe ni mukwatiye kana ndi mukwatiye nini mukwatiye nikale ngangari kana ndikekale ngangari alama kwasia nikale ngangari mbone ina moko. Asanti, asanti kwau ije niendo mutabyonge wemwe na nikenda for Your Excellency will allow me ninatabiwe kuna mtu kuna ndiye yitawata Antelope ilikuwa inazaa. Antelope ikizaa kukatoka Masai na mkuki. Na yeye Masai pale antelope inazaa, simba ikatoka huko. Sasa huyu mtu wa mkuki anataka kukula hii nyama ya antelope. Na simba anakuja naye anataka nini? Nyama. Ukakaa kidogo, moto ukafanya nini? Ukatokezea pande nyingine. Sasa hii antelope ikakuwa hapa katikati. Sasa huyu Masai akatupa mkuki. Mkuki ikaingia kwa mdomo ya nini? Ya simba. Na yeye saa hiyo huyo antelope, yeye alikuwa na concentrate na kufanya nini? Na kuzaa. Yeye hakuona Masai, hakuona simba, hakuona moto. Yeye alikuwa na concentrate na kufanya nini? Kuzaa. Ukakaa kidogo, akiwa karibu kuzaa, mvua ikakuja. Mvua ilipokuja moto ukafanya nini? Antelope na moto ulipozimika, huyu Masai akasema huyu antelope amezaa tu saa hii, nyama yake haitakuwa mzuri. Antelope na mtoto wake wakafanya nini? Si wakapona? Nyinyi mnataka tu concentrate kwa kazi ama tuingie kwa siasa mingi ya watu? Mwenda mama a concentrate where kana mwenda mama alike kinenene.
Thank you.
Nikaleta Yesu, nikaleta antelope. Asante andu maitu machumbi ni mwendete Ngai na mwathime.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Acha tusikie Senator Ngangari pia, ka Senator Kawa mama. Senator, microphone. Ngoja patiwe. Well done. Mheshimiwa Mubango na ndiye ba.
Halo, Wiper, Wiper.
Wiper.
Andu machumi mwaseo, mwaseo lingi. Nimuona munene itu Kalonzo, nimuona Rikishi, nimuona Wamalwa. Basi mumane Kenya yonthe yiva. Na yu twendee na umantha kivila kiku. Tiwa ila imwe mwaema utwona mukamanya tuendie na munene kumantha kivila cha usumbi ni mwewa. Wachumwa ni naivaa ya Kawangware na ninewa ni Bishop wita wa Ruto nukenea munene ni wa kumulicha bedroom ya Ruto longe kuya Sikoi. Nimwenda tuisikoi tukaje kivila kwa na tuithi Kikuyu na tuithi kuya Ingo na Kisumo na kula syakwa imukwatia nimukwatia kula syakwa kwa koka.
Thank you. Wakili Njiru.
Asanteni sana, mubariki.
Ngoja tusikie Wakili Njiru pale.
Wapi nduru ya Wamalwa? Wapi nduru ya Martha Karua? Watu wa Machakos, wacha niwaambie namna hii. Sisi tuko tayari kushikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya nini? Nyinyi muko tayari? Nikimalizia niambie Kasongo hivi. Wakati huu siri ni moja, siri ni ngapi? Siri ni Kasongo must. Kasongo must.
Go.
Kasongo must.
Go.
Yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila, yote yawezekana. Nikimalizia, kati ya Riggy G na Kasongo mnaweza kuamini nani? Kati ya Riggy G na Kasongo mnaamini nani? Kati ya Kasongo na Kalonzo mnaamini nani? Kati ya Kasongo na Kalonzo mnapenda nani? Mnapenda nani? Kalonzo ametosha, hajatosha? Ako sawa, yuko sawa?
Thank you.
Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go.
Asante, ngoja wakili Kala, alafu apimbiwa Senator Maanzo ako kule pia. 1 minute.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nye ndinena maundu maingi kila kivo na utanu mwingi pyu kuona His Excellency Kalonzo Musyoka na Riggy G na Wamalwa makwatene outi undu museo cha keli nye.
Manzo na Ndengwa Njiru kwa umwe katika mawakili ala tunatetea Riggy G aeke kudhulumiwa ni Kasongo alama yase Kasongo enu keme anata
Thank you. Patia.
naingi twatumitwe ni Daktari Kalonzo Musyoka tuhakikishe kana Gachagua ndanadhulumiwa.
Thank you.
Ithuĩ twithwa vaa tukwatiie bia na twina mama Wavinya Ndeti na twithukuma mpaka mwisho mwe inetha nini.
Thank you. Haya, kuna Mheshimiwa Senator Maanzo. Wangapi wanafurahia Maanzo? Asalimie. Thank you.
Aya, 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 mbaitu mweseo mweseo ingi nimuona muvisi naiwona namalitamo nendo mutavyo kindu.
Uzite Maanzo. By the way, wait. Uzite Maanzo, Uzune Mwangangi, Deputy Governor.
Ah, sorry, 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 sorry.
Maanzo anakuja tu, thank you. Like, very briefly.
Nye nendo mutavyo kindu kimwe mbaitu chali mwinewie kindu kitawa finance bill na imunewie munene waitu Kalonzo atwia andu maukamba ala membunge maikatato kuna Riggy G enuke nimunewie tu na imwisi ala manakuni enuke nye nendo mutavyo kindu kimwe kurela yukite tiyasia timbwe tina wa Kalonzo andu asu onthe AKAPO box home ni sawa sawa. Hao watu wote wapi? Nyumbani. Asante sana.
Thank you. Mheshimiwa Mubango, Mubango ne. Mheshimiwa Munyaka, thank you.
Mubango, asante sana. Jaza ni mumbete. Tina neno kana na Ruto ku. Yende nena ziedi ya Ruto la wa bute na tiwa wa tukunele. Ruto ne watukie mundu wa bongo. Na watukie mundu wa kwa sana sito. Necho kitumi tumolete biyo kana tiwende. Twasya Ruto must do what? Ruto must do what? Asante sana.
Mheshimiwa Senator Maanzo,
Bado mwaza. Bwana Wiper, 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 Wiper. Mnakumbuka Mlolongo 4? Vijana wetu walishikwa pale Mlolongo, wawili wakapatikana wameuawa, mwingine hapa Machakos na wawili hapa Machakos bado kupatikana mpaka wa leo. Tunajua walishikwa na serikali ya Ruto, wakakuwa kidnapped na wakauawa, na wengine hawajulikani mahali wako. Jamani, mtu ambaye anaua watoto na Gen Z ni mzuri? Ruto afanye nini? Tell me, Ruto must go! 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 Tafadhali vijana, chukua kitambulisho kama una na IEBC ikifunguliwa, chukua kura ndio tuweze kupeleka Ruto nyumbani. Asanteni sana.
asante. Nataka nikamilishe nimutabiumba itu. Nimumbuthukisie undu tukwika. Gavana Wavinya, Senator Kavindu na Maanzo, Gavana Mutula, Gavana Malombe. Tafadhali iyobei kabiu kuli ciana ila citwite na ibande ciose ibande nimacia makwasi makwasi mamanenga ibande mose ibande na indi ndatika makosa ibande at the same time maundu atatu mukosa kibande kura yuke mose na tikiti wa Wiper na wakwithia na umo mubukoni nimo ikomba ito wangapi atafanya hiyo? Mwisho tunasema hivi, leo ni tarehe 15 mwezi wa April. Mimi nawatakieni Pasaka nzuri kila mahali wa Kenya wenzangu. Lakini wakati tukijiandaa wakati huu mgumu wa kusulubishwa kwa Yesu, tukumbuke kwamba mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Ogolla aliuawa na kisingizio kwamba ndege yake ilianguka. Hakuna mtu anaamini hiyo report. Kwa hivyo nasema Kenya hii haiwezi kuwa ambayo inaongozwa na msimamo wa kuua viongozi, hata kama ni viongozi wa jeshi. Tunajua kwamba Riggy G leo hii ameandika statement. Huyu Riggy G ameandika statement akisema Inspector General wa polisi aambie hawa polisi wetu hapa afadhali. Walitumwa juzi, Riggy G akaenda kanisani, wakaingia magoons kule na kutaka kumuua ndani ya kanisa. Wangama sema hatutakubali mambo kama hayo. Wasikie hii, wakimguza Riggy G, Hawatakuweko tena. Wangapi wanasema tunakataa watu kusingiziwa? Wangapi wanasema tukiita maandamano, kama atazuiliwa tena kwenda mahali patakatifu kama kanisani, Riggy G akizuiliwa asiingie kwa kanisa, sisi zote tutatoka tupeleke hiyo kanisa. Wangapi watafanya hiyo? Kwa hivyo wajue wakiguza mmoja wetu wameguza Wakenya wote, na tutasimama imara kutetea haki yetu ya kikatiba. Hata wakati huu mjue Rex Masai ambaye tulimzika pale Ngelani, haijajulikana kwa nini aliuawa, na sio yeye peke yake, he was the first one to fall. Vijana zaidi ya 70 waliuawa. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Ni haki ya kila mwananchi kufanya maandamano ya amani. Kwa hivyo tukiitisha maandamano bila usipige mtu na mawe, ni haki yako ya kikatiba, na hakuna mtu anaweza kuchukua haki yako hiyo. Kwa hivyo mbai tuyu eyo mbani ikyathĩ nĩkĩbikie alama kwa zekathe kibikie kwoko yolo